Wafanyabiashara katika ufuo wa Shell Beach Likoni wapata matumaini baada ya mgombea wa kiti cha eneo bunge la Likoni Hamisi Musa Mwidani kufanya ziara yake katika ufuo huo. Akizungumza baada ya kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na baadhi ya wafanyabiashara hao, Hamisi Musa ameahidi kushughulikia swala la malipo ya kodi za biashara kwa wafanyabiashara wadogo na kuleta wawekezaji ili kukuza utalii katika eneo hilo.
Kilichoandikwa pale kwamba rates za hapa ziwe kama 600,000 zinabaki ni kwa 600,000, maanake hakuna mtu amezichallenge. Lakini wakati ule wa public participation, mimi na watu wangu tutaweza kuketi chini tukaona tunaichallenge ile finance bill kabla iende kupitishwa, tuweze kuiteremsha ikiwa pale pale tunapokuwa tumekuja kwa ule mjadala, na alafu pale pale nitumie MCA ambaye ni wa kisawasawa aweze kwenda i-challenge kuona kwamba yale yaliyozungumzwa na mwananchi ndio atakayopitishwa pale. Wajua utalii si lazima aje Mwingereza aje Mjerumani, hata local tourism pia ni muhimu kuweza kubustiwa.
Aidha, Hamis Musa ameeleza kuwa ya uhalifu ni swala la kufanya mazungumzo na vijana hao kujua tatizo liko wapi, kama alivyofanya na kuwasaidia baadhi ya vijana wa magenge hayo kutoka wadi ya Mtongwe kama mwakilishi wa wadi, jambo ambalo amesema linawezekana kufanyika Likoni nzima.
Nikauliza ni jambo gani muona mkifanyiwa mweza kuacha haya mambo? Wakaniambia sisi ni wavuvi. Na kweli nikafanya bidii, nikazungumza na Red Cross tukapatia boti 4. Na kweli hao vijana wote niliowapatia zile boti waliachana na hayo mambo. Nilifanya hapo kama MCA tu, sikuwa mbunge. Maybe lile nililolijaribu wakati ule nikiwa mbunge, nikiwa MCA, nikiwa mbunge naweza kuketi na hizi grupu zote, tukaketi nao tukajua shida yao haswa ni nini.
Hatimaye Hamisi amewaomba wapinzani wake na wanasiasa wote kwa jumla kuihimiza amani wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Likoni, jina langu ni Sofia Abdullahi.